Katika maisha tunayoishi, asilimia kubwa tunategemea misitu katika kuyaendesha. Kungekuwa hakuna misitu ambayo hutuletea miti, watu wasingetibiwa na wangekuwa wanapoteza maisha, kwa sababu asilimia kubwa ya maisha haya tunayoishi tunapata dawa mbalimbali za kutibu magonjwa kupitia misitu hiyo. Kuna aina mbili za misitu: misitu ya asili ambayo miti yake hujiotea yenyewe bila kupandwa na binadamu, na pia kuna misitu isiyo ya asili ambayo hupandwa na binadamu. Msitu wa Amazon ni msitu wa asili ambao vitu vyote vilivyomo ndani ya msitu huo sio vya kutengenezwa bali ni vya asili. Ni msitu mkubwa duniani kote. Ni msitu wa asili ambao ndani yake kuna maajabu mengi. Ni msitu unaopatikana katika bara la Amerika ya Kusini. Msitu unaojumuisha mataifa 9 yaliyopo katika bara hilo, ikiwa ni pamoja na Brazil, Peru, Colombia, Venezuela, Ecuador, Guyana, Suriname pamoja na Guyana ya Kifaransa. Msitu wa Amazon ni msitu ambao binadamu wanaishi na zaidi ya makabila 64 yapo katika msitu huo, lakini cha kushangaza makabila 50 kati ya hayo hayajui chochote katika maisha tunayoishi mimi na wewe hapa. Wao wana maisha yao tofauti kabisa na sisi, lakini ndani ya msitu huo kuna maajabu mengi ambayo wewe mtazamaji wa The Top Media Online huenda uyafahamu. Sasa ngoja nikujuze. Namba 1, Anaconda. Wengi wenu mmemsikia au kumuona nyoka anayefahamika ndiye mkubwa duniani kote aitwaye Anaconda. Ni nyoka anayesadikika kuwa na mpaka kilo 180 anapokuwa mkubwa na mwenye urefu wa futi za kufikia mpaka 30. Ni nyoka mkubwa lakini hana sumu mkali. Nyoka hawa wapo aina nyingi, lakini anayefahamika sana ni anakonda wa kijani. Unaweza ukakutana na nyoka huyo ukaogopa na kuanza kukimbia, lakini ni nyoka ambaye mwendo wake ni mdogo, na kama wewe ni wa kujisahau unatakiwa uwe makini sana, sababu anakonda hutembea polepole kiasi cha kuweza kukuvamia bila wewe kufahamu. Ukikutana na nyoka huyo ghafla na uko karibu na mto au maji, usikimbilie huko kwa kuwa kasi ya anakonda kwenye maji ni kubwa sana kuliko akiwa nchi kavu. Watu wengi sana humuogopa anakonda kwa kudhani kwamba anaweza kumtafuna, lakini nyoka huyo ni nyoka ambaye anapenda kumeza nguruwe pori zaidi, na mara chache sana ikitokea ndo humeza binadamu. Nyoka huyu akishapata mlo wake ana uwezo wa kukaa ndani ya mwezi mmoja bila kula chochote. Namba 2, mmea unaotembea. Mbali na anakonda kupatikana kwenye msitu huo, pia kuna mti unaofahamika kama mmea unaotembea. Ni mmea wa ajabu unaopatikana katika msitu wa Amazon, na wengine hufikiria kwamba mmea huu hutembea kama binadamu. La hasha, mmea huo hutembea polepole sana na huchipua kwa kufuata mizizi ya chini, na baada ya miaka kadhaa ukija kurudi sehemu ile ulioona mmea huo, unaweza kuona umehamia sehemu nyingine. Namba 3, electric fish, samaki wa umeme. Samaki wanaopatikana katika msitu huo aina ya electric fish ni wenye shoti ya umeme, ukiwashika vibaya unaweza rushwa kama umepigwa shoti. Pia ni samaki wenye kilo hadi 21. Wana maajabu ya kuwa na umeme kwenye miili yao. Sio samaki wakorofi kwa kuwa hawapendi kula binadamu, ila huwatesa sana mamba katika msitu huo ambao hujaribu kuwala. Namba 4, glass frog, chura wa kioo. Vyura ni viumbe vinavyopiga kelele sana, haswa ukiwa unaishi karibu na mto au mfereji, halafu iwe ni msimu wa mvua, patakuwa hapatoshi kwa sababu kelele zake zitakuwa sio za kawaida. Lakini katika msitu wa Amazon amegundulika chura mwenye ngozi ya kioo, na ukimtazama unaona viungo vyote, unamuona kuanzia utumbo wake, maini, figo na kila kitu kinachopatikana tumboni mwake. Baada ya wanasayansi kumgundua chura huyo, basi walimtungia jina na kumuita glass frog. Namba 5, Jesus lizard.
Katika msitu wa Amazon yupo kiumbe mwenye uwezo wa kutembea juu ya maji bila kuzama wala kuelea ambaye anafahamika kwa jina la Jesus Lizard. Wanasayansi wamempa jina hilo kwa kuwa kiumbe huyo ana uwezo wa kutembea juu ya maji. Namba 6, Boil River, mto unaochemka. Pia msitu wa Amazon una maajabu ya kutosha kama Boil River ambao ni mto unaochemsha maji na kuyafanya kuwa ya moto. Kuna baadhi ya vyura wenye viherehere hupenda kurukia ndani ya mto huo na kukutana na umauti. Baada ya wanasayansi kugundua mto huo, wakaupa jina la Boil River na wameshindwa kujua nini kinachofanya maji ya mto huo kuwa ya moto. Namba 7, mto Amazon. Wanasayansi walichunguza na kugundua kuwa ndani ya msitu wa Amazon kuna mto mkubwa tena wa pili kwa ukubwa wenye kilomita 6,400. Baada ya kuendelea kufanya utafiti, mwaka 2006 waligundua kuwa mto huo ulikuwa unatoa maji Amerika ya Kusini kupeleka Mashariki, lakini miaka 100 iliyopita mto Amazon ulianza kupeleka maji kinyumenyume kiasi kwamba maji yanakuwa yanakwenda na kurudi yalikotokea. Namba 8, Victoric Amazonica. Haya ni majani yaliyo na uwezo wa kufanya kazi kama mtumbwi. Majani haya yanayopatikana katika msitu wa Amazon ambamo mtu anaweza akayatumia kusafiria na asizame. Majani haya yanafahamika kama Victoric Amazonica na huenea kama magugu ndani ya mito ya Amazon. Namba 9, Ant Bullet. Katika kuhitimisha maajabu ya msitu wa Amazon, kuna siafu wanaopatikana katika msitu wa Amazon wanaojulikana kama Ant Bullet. Hawa ni siafu wakali na wanapatikana katika msitu huo na wamepewa jina hilo kutokana na kuwa na uwezo wa kung'ata kwa kasi kweli kweli. Tafadhali usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya The